Wapi? Singajikuta naingia vyumbani kwa watu. Dada samahani, samahani. Habari yako? Saa asubuhi shoga yangu.
We bwana, si ueleze shida yako.
Yaani hata sijui nianzie wapi, lakini samahani basi kama nitakuwa nimekukwaza. Maanake naona kama vile umekasirika. Yaani nisamee bure, mimi binadamu, lakini nilichokuwa mimi nataka tu kuulizia hapa, naulizia tu njia ya sokoni wapi? Nielekeze, nataka niende nikafanye kuemea njaa, si unajua tumbo sio rafiki.
Yaani we dada una haya wewe, unataka mimi nionekane mbaya kwenye hii nyumba, nionekane mnafiki, si ndio? Yaani kukwambia kote, kukuelekeza kote kule, usiongee na huyu, usiongee na huyu, usiwe na mazoea na huyu. Yaani wewe ndo kama nimekufungulia milango, nimekwambia haya, piga stori na huyu tena, yani ndo imefika hatua mmezoeana kabisa. Asubuhi ikifika mama mnagaiana hadi chai. Kweli mimi nionekane mbaya shoga yangu? Leo hii mimi niwe na ushoga nawe kwa lipi? Kwa kutaka nini?
Sikia,
Sasa hao unaopiga nao stori hao mnaopeana chai asubuhi ndo utawaambia wakupeleke sokoni, lakini sio mimi, siwezi.
hebu subiri kwanza. Acha basi kwanza kuongeaongea sana. Nishakwambia samahani. Mimi nataka tu kujua sokoni.
We mnafiki, so, una soko una nini?
Mi
We mnafiki, unataka kunijaribu.
sio mnafiki, sikujaribu chochote dadangu.
Mnafiki, mnafiki sana wewe.
Tusameane kwa sababu wewe hapa ndo mwenyeji.
Hapana.
Yaani wewe kitendo cha kuniambia mimi pita hivi, pita hivi, kwa sababu mimi hapa nimelipa muda mrefu, miezi 6 kodi yote hiyo. Hivi ndo leo hii nianze kweli kuhangaika na mabodaboda bado mapema, ndo maana nataka unielekeze bwana, pita hapa shoga yangu, pita huku ndugu yangu, ili nianze kuizoea mitaa.
Mimi sina undugu na wewe. Samahani sana. We kwanza nilikuwa naishi vizuri tu mwenyewe. Kwanza ninaamini kuwa mpangaji wa kike peke yako raha sana. Yaani akishaongezeka mwingine tu, yaani akishakuwa wanawake kwenye nyumba, wanawake wawili watatu, basi. Basi. Mpangaji mwenyewe nilikuwa peke yangu, mwanamke peke yangu.
Kwa hiyo yani unanielekeza, unanisimanga. Yaani
Kawaambia watu wa ndani wakuelekeze, yaani mimi ndo nikuelekeze?
Jamani, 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 jamani.
We.
Shida nini? Habari zenu.
salama baba mwenye nyumba.
Shida?
Shida bwana, mimi nimetoka huko ndani. Sielewi naingilia chochoro ipi, nataka nielekee sokoni, namuuliza hapa jirani yangu, tena naona maneno yanamtoka.
Ah, huyu aendagi sokoni. Huyu si ombaomba. Aendagi sokoni.
Angesema basi.
Huyu tabia yake ilivyo. Unajua hela za usafi anachukua yeye. Sababu hapa si wanaume wako wengi. Kwa anategemea wanaume wape hela yeye afanye usafi. Sawa sawa. Lakini pia hapo hapo anajifanyaga mwema. Yaani watu wakirudi na vyakula vyao, yeye anajifanya mpishi. Huyu si hana kazi. Huyu zamani alikuwa barmaid. Sasa ina maana kwenye mabaa hana soko. Ndio maana yupo, mimi nimemstiri hapa.
Asa wewe baba mwenye nyumba kumwambia huyo unapata faida gani? Au huyu yani wewe ana hivyo unavyomhadisia, yani akuchukulie wewe labda kama nani, unampa taarifa ujumbe unini?
Anichukulie mimi mwenye nyumba, na mimi ndo mtoa taarifa mkuu wa maeneo yangu, na mimi ndo amiri jeshi mkuu wa nyumba hii, na mimi ndo kiongozi wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo wewe sokoni umeona hii njia ukinyoosha hii, unatokea kuna kiwanja kikubwa, unanyoosha mbele kidogo. Unaponyoosha mbele kidogo, we sasa pale unaamua, kwa sababu kuna vigenge vidogo vidogo, ila kama unataka kubwa unalala na hii ya kulia. Unatokeza tu stand, unakuta stand ya bodaboda, genge kubwa unalikuta hapo. Hapo unapata kila kitu. Kuna watu wanauza mboga mboga, kuna watu wanauza sijui ndizi, kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna kila kitu. Ukienda hivi huku, kama unataka uende kwa mawakala kutuma hela, kuweka hela, sijui kufanya miamala yako huku, huku ndo kuna mawakala. Na kama mlevi wewe unakunywa hapa kona kuna grocery. Na hiyo grocery inakaa watu, inakaa watu.
Yeah.
Kwa kama grocery hapa, genge kule. Ukitaka mawakala hapa. Na kama unataka uende stendi, wewe mtu wa daladala, pikipiki.
Dala dala.
Daladala hapo ukishafika pale kwa mawakala, maana pale tunaita mtaa wa mawakala. Umenyoka hivi. Viko vibanda vingi, wewe unanyoka moja kwa moja, unakata kushoto. Unateremsha kibondo kinyanyuka barabara kubwa. Wewe umekuja usiku ndio maana hujapaklemu.
Sijapajua.
Sasa huyu usimchukulie jirasi. Huyu mchukulie kawaida.
Angesema tu kama yeye maskini aendagi sokoni. Asante babu mwenye nyumba.
Haya, haya. Muone mtu anatembea, muone mtu anatembea. We. Umeona?
Kwa ina maana mpangaji wako kaja juzi anaanza kunidharau mimi, ananiita maskini kweli?
Yaani mimi heshima yangu iko wapi?
Hayo hela. Una heshima gani?
Ah, kwa hiyo na wewe baba mwenye nyumba unashirikiana na wapangaji wako, si ndio?
Haya, unakula nini mchana? Una kitu cha kupika?
Hayo maisha yangu.
Sio maisha yako, maisha ya watu humu ndani bwana wewe, mpaka watu wajitokeze. Ujue wewe, ngoja nikwambie, wewe inawezekana ukanenepa sana. Ila nongwa, hila na roho mbaya. Wewe unaowasema watu wasizungumze nao, ndio wao wanakufanya wewe unakula. Wewe unaosema watu wasizungumze nao, ndio wanakupa fune fune zao za usafi. Ila bado wewe unaletea makelele. Umesikia huyu? Huyu nakwambia kweli namba yake itatoka. Nakwambia kama mimi muone hivi mtu anatembea njiani unaona kabisa kuna mtu anapita, anapita pale.
Aha. Basi kwa hiyo wewe baba mwenye nyumba ile taiti na lile koti ndo wewe limekushawishi. Sio mbaya, ninaweza na mimi nikanunua nikaa navaa.
We! Inakuwa kazo. Hiyo inakuwa kazo bwana.
Yaani unanidharau hadi mwisho sasa.
Ngoja nikwambie.
Imefika hatua baba mwenye nyumba unanidharau. Yaani unithamini mimi mwenye nyumba wako.
Haya, na angalia huu mti. Umeona huu mti? Umeona huu mti? Uvalishe koti upendeze. Umeona huu mti?
Kwa hiyo ndio kusema mimi kama mti.
Uvalishe. Sijasema hayo maneno. Sijasema.
Kwa hiyo baba mwenye nyumba unanifananisha mimi na huu mti. Ah, kweli umenichoka.
Nimesemaje huu mti ukiuvalisha koti upendeze, au basi haya uvalishe suruali. Suruali itakuwa sio. Uvalishe kanga upendeze.
Ah, kweli umenichoka.
Serious? Mimi sijasema wewe.
Yaani unipendi wewe na wapangaji wako. Nimeamini unipendi wewe na wapangaji wako.
Jamani, jamani. Na nikwambie tu.
Yaani kaja mpangaji mpya unaanza kumtia vishawishi, unamtia vijiti vya masikio ili mimi anione mbaya. Si ndio?
Na nakwambia ukweli. Kwanza miongoni mwa watu wanaokupenda mimi ningekuwa wewe na kuchukia, na wewe ungekuwa ushahama.
Nashukuru.
Na wewe una makelele, na wewe ni mtu wa zogo, jambo si jambo kelele, na wewe hela kidogo shida, hela nyingi shida, sio maji shida. Wewe ujue we kiuhalisia kabisa wewe fukara.
Mimi mjasiriamali.
Ila
Kwa hiyo lazima nichangamke, maana nifanye biashara hii, nifanye biashara hii, nifanye hiki, niende huku. Yaani lazima nizunguke. Unajua maana hizo hizo ndogo ndogo.
una biashara gani? Kama hivi
Sasa yaani unataka nizaje tena watu wasikie?
watu gani bwana wewe, kufanya usafi humu kulipo 4,000 ndo biashara hiyo?
Kubwa 4,000 kubwa hiyo.
Sasa ndo biashara na kuwapikia watu wanakulipa chakula.
Yeah. Ah, kwa hiyo sasa unanitangazia.
Sikutangazii. Na ngoja nikwambie. Mimi nakuelekeza. Ila wewe ndio uelekezeki. Wewe ujue namba yako kitambo ipo inasoma hivi tu. Namba yako inasoma hivi. Ila wewe ndio upendi kutumia fursa. Sasa mpaka mtu anajiuliza anakusaidiaje?
Tena ninaamini mnaiba nyota yangu humu ndani. Na hiyo imani ninayo. Yaani mambo yangu hayaendi kwa sababu ya kwenu nyinyi. We baba mwenye nyumba na hao wapangaji wako wote ndo wale wale. Nyinyi wabaya, wabaya vibaya mno. Yaani mmeniibia nyota yangu.
Sawa, ila wewe hatukuzidi, wewe hatukuzidi. Kwani wewe nyota unaionaje? Na nyota unaiona mchezo eh? Kwamba kila mtu ana nyota eti.
Yaani kila siku nuksi.
Ndo na mimi nakuuliza we, nuksi unazo, nuksi unazo. Yaani wewe unatakiwa ukae na familia yako uulize wazazi wako zamani waliwakosea wapi watu. Hicho kitu hicho kinaweza kukusaidia, lakini tofauti na hapo
Mimi naama. Nimechoka.
kaona sehemu ya kwenda kuishi.